Naam, karibu tena zaidi. Huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, ikiwa ni wakati wa Pitapita za kwangu kwa kiduchu tu pale, ambapo basi kwa kiduchu pale nianzie eneo la Kayole hapa jijini Nairobi. Kayole hapa jijini Nairobi, ambapo basi kuna jamaa mmoja anayeishi katika eneo hili la Kayole. Alifika mahali kwa sababu akawa hana hela, anasema hela zake zimechelewa, sijui ni salari yake imechelewa. Kwa hivyo akafika mahali akaambia majirani, maana wako na landlord mmoja ambaye ni hatari. Ikifika tarehe 5 landlord anakuja anapiga kelele kweli kweli. Kwa hivyo naye siku hiyo alipoona tarehe 5 ni kesho, akaambia marafiki zake, unajua nini kile nitafanya, nataka kesho niende landlord, ambapo kesho ilikuwa ni jana. Aende landlord na kile ambacho atafanya maana alikuwa anaona tarehe 5 ishafika na kitaumani ikipita kitaumana. Kwa hiyo basi akasema kesho naende landlord na nataka nikope pesa kwa landlord. Yaani unaenda kwa landlord ukope pesa za kulipa rent, amuonyeshe hana do. Yaani in short amwambie landlord, hata saizi naumia, sina pesa, kuna pesa zangu zimechelewa, kwa hiyo basi nikopeshe, nitakurudishia. Alafu part of that money alipe landlord. Really? Kwa hivyo sasa akaambia wenzake wakamcheka, lakini akasema lazima. Your guess is as right as mine. Alipoenda unajua nini ilitokea? Niachie hapo, acha niache tu. Wewe unaendaje kwa landlord kumwambia nikopeshe pesa nikulipe rent? Really? Okay. Na anakopa nyingi. Kama rent yako ni shilingi 10,000, unakopa 12,000, ndio baki na 2 angalau utumie. Au ukope 15. Landlord. Aya, nimeacha ni ya Kayole hapa Nairobi. Naam, nikatoka Kayole basi nikavuka mpaka eneo la Kilifi mjini. Kilifi mjini yasemekana kwamba kuna wapangaji waliokuwa na ghadhabu katika ploti moja ambapo kuna dada mmoja ambaye alikuwa na mchumba wake, na huyo mchumba wake wakati mwingi yeye hukuja kumtembelea, na wakati mwingi of late amekuwa akikuja na anafika usiku, maana hakuna curfew, anafika usiku. La ajabu ni kwamba anakuja akiwa mlevi na ndio anabisha kwa gate kwa sauti, fungua. Wakafika mahali wakaudhika, wakamwambia usikataze huyu mtu wako kutupigia kelele. Na saizi hawajaoana, ni wachumba. Ulimwengu na mambo. Kwa hivyo siku moja alipokuja akipiga kelele hivyo, wakapangaji wakajitoa, wakakuja walinyorosha huyu jamaa mpaka akarudi kuwa soba, na akatoka, wakamfukuza usiku. Arudi, na tufikiria hakurudia hiyo tabia tena. Anyway, ni eneo la Kilifi mjini yalifanyika hayo. Naam, nikitoka kule nikaenda Kabete hapa Nairobi, karejea hapa Kabete ambapo si kuna kizaza kilizuka mtaani hapa, mwanadada mmoja alipoanza kumdhalilisha mumewe baada ya kununuliwa simu ya bei ghali na mpango wake wa kando eti. Yaani asemekana kwamba dada huyu ameolewa na akamwambia mume wake, kuna simu nimeona noma, sio nibaie hiyo simu. Mwanaume akamwambia, mke wangu sina hizo pesa kwa sasa. Mke wake akatoka akapata kijamaa. Kijamaa akamnunulia. Kwa hivyo akakuja akaanza kudharau mume wake, si ndio hii simu nimepata. Wewe. Haya. Ngoja vile utapoteza mume wako ndio utajua mume wako alikuwa wa muhimu. Tafadhali tuwe waaminifu kwa ndoa zetu, jambo la kwanza. Jambo la pili, usimdharau mke wako kama mume wako. Utakapompoteza ndio utajua kumbe alikuwa na umuhimu kuliko wale wengine unafikiria. Naam, nimalizie eneo la Narok ambapo basi yasemekana kwamba kuna kidosho mmoja eneo la Mauchei kule Narok. Kidosho mmoja alimfokea dadake kwa kumtesa mumewe na akatishia kumripoti kwa wazazi. Inasemekana kwamba kidosho huyo alimtembelea dadake na baada ya muda mfupi akaonyesha kutoridhika na jinsi mwanadada huyo alikuwa akimhudumia mume wake. Anasema hapana, mbona udharau mume wako? Mbona unamhudumia hivi na vile? Anasema hivyo ndio tumezoea. Akamwambia hapana, ukiendelea na hii tabia nitakuripoti kwa baba na mama. Nitawaambia unakosa kutunza mume wako, akikufukuza siku moja wasikutetee. Akiwa ni wewe utamwambia asiseme ama utamfukuza mwambie toka kwangu. Okay, sisemi kitu. Ni katika Pitapita za kwangu asubuhi ya leo nami hapa VMM. Naam. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.